Mkuu wa wilaya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi aliendesha zoezi la usafi kitaifa katika wilaya ya Magharibi A maeneo ya Daraja Bovu. Katika zoezi hili mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, na pia kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ kilishiriki vyema katika zoezi hilo.
Sawa, leta hapa watu
Baada ya zoezi hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alizungumza machache na kumkaribisha mkuu wa mkoa Mjini Magharibi kutoa nasaha zake.
Na tumeamua kufanya hivi, tunajua tuna maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu ya usafi, na nitake kusema tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuna tatizo kubwa, tuna majaa yasiyo rasmi karibu 104 katika wilaya yetu. Kwa hiyo katika mazoezi haya ambayo tumepanga sasa kufanya kila mwisho wa mwezi, tunakwenda kufanya, tunachofanya ni kwenda kuyaondosha yale majaa katika hayo maeneo. Lakini pia tuna vichaka ambavyo tunaambiwa ni hatarishi, watu wanabaka, wanakimbilia kwenye vichaka, wananchi hawawezi kuwapata. Basi tutoe shukrani kwako leo kwa kushiriki pamoja nasi moja ya vichaka ambavyo ni tatizo, kichaka ambacho leo tumefanyia kazi na wananchi wameleta ombi tukate mpaka migomba, lakini vile ni vipando. Kwa hiyo katika hili hatuwezi kukata vipando vya watu, lakini wakisha kuvuna kuna haja ya kutoa elimu kwao wasipande katika maeneo yale, kwa sababu ni maeneo hatarishi. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu, wewe ndio mgeni wetu, basi tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Lakini niseme maneno machache kwamba sote ni mashuhuda kwamba sasa kiongozi wetu wa nchi ameguswa na jambo hili la kuona tunaimarisha usafi wa mji na nchi yetu. Tumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuona kwamba jambo la kwanza katika miji yetu ni usafi, na usafi umezungumzwa kwenye vitabu hata vya imani zetu kwamba mwanadamu heshima yake ni usafi. Lakini jana nyote mlikuwa mashuhuda, siku ya Jumamosi tulikuwa tuna ziara kubwa ambayo imeanzia airport mpaka tumemalizia Kibele, yote kuangalia maeneo yetu ya usafi. Katika jitihada za Mheshimiwa Rais, sisi tukiwa wasaidizi wake na nyinyi ndio wananchi wake, kwanza baada ya kumshukuru yeye, na mimi kwa niaba yake nikushukuruni sana wananchi kwa namna mnavyomsapoti Mheshimiwa Rais wetu katika kauli mbiu ya kuweka mji wetu safi. Asanteni sana. Kwa hiyo waliotuzunguka hapa, nitoe wito wananchi, leo lazima tuwapongeze sote kwa niaba ya serikali yenu inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, inayokwenda kwa kasi kubwa ya 5G+. Tunaamini sasa vitendo vya spidi hii vitaendana na mazingira kila tunayoyaagiza katika utekelezaji. Niwashukuru wananchi wa hapa, hususan kina mama. Hongereni sana kina mama.
Kwa hakika leo ni furaha yetu kubwa, bado usafi huu unatakiwa uendelevu. Wito wangu kwenu nyote, leo tumefanya usafi wa ujumla wetu, lakini kila mmoja nyumbani kwake, mbele ya nyumba yake ajaribu kufanya usafi, hasa wanaoishi kwenye maeneo ya barabara, kuhakikisha pale mbele panakaa vizuri. Nitumie fursa hii, barabara hizi ambao mna maduka pembeni, kila mmoja ashiriki katika usafi mbele ya duka lake ili kuona mambo haya yanakaa vizuri. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa namna mnavyotusaidia kuzipaisha habari hizi kwa wananchi wa mjini na vijijini katika kuona na kuangalia namna ya viongozi wetu wa nchi wanayoyahubiri katika kuwaletea mustakabali mzuri wa wananchi wetu wakiweko wao vijijini na mijini kwa pamoja. Lakini nikushukuru tena mkuu wa wilaya na timu yako yote pamoja na uongozi wote wakiwemo chama na serikali, kwa maana madiwani pamoja na masheha wetu. Nasema DC, keep it up, endeleeni, mmefanya jambo zuri sana leo, mmefanya jambo zuri. Baada ya kuyasema hayo, niwatakie kila laheri. Leo Jumapili njema. Basi wengine wanataka kwenda kufua, kufanya mambo mengine, na majeshi na nyinyi nataka kwenda kuweka mambo safi ili kesho tuamkie vizuri, isiwe Blue Monday, lakini iwe ni siku ya kuamka kufanya kazi, kujenga taifa letu. Niwashukuru sana wananchi na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki umoja na mshikamano wetu tulioanza nao uliobarikiwa na viongozi wetu wa kitaifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nikiripoti kutoka hapa Daraja Bovu, ni mimi Abdulatifu Abdallah wa Habari na Picha KVZ.